Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7.
Revelation chapter 12.
Teremuke mpaka 11 uende hapo chini. Parefu lakini soma.
Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
And there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels, and prevailed not. Neither was their place found any more in heaven. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceiveth the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. And I heard a loud voice saying in heaven, Now is come salvation and strength, and the kingdom of our God, and the power of his Christ. For the accuser of our brethren is cast down, which accused them before our God day and night. And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they loved not their lives unto the death.
Alitupwa chini.
He was cast down.
Yuko hapa chini hapa.
He's just down here.
Huko juu alitupwa huko.
He was cast from above.
Yuko hapa hapa chini.
He's just down here.
Alishindana akapigana, lakini hakushinda huko juu.
He fought, but he never overcame.
Hapa chini alipotupwa
Down here, when he was cast out,
akawa na uwezo juu ya mwanadamu.
he had the power of a man.
Ndio Yesu akaja hapa chini hapa.
That's when Jesus came down.
Ili hapa chini hapa
So once he's down here,
vile Bwana Yesu alivyomshinda huko juu,
the way Jesus overcame him from above, even down here, when you believe in the Lord Jesus, you can also overcome the devil.
hapa chini napo ukimwamini Bwana Yesu umshinde shetani. Hapa chini
When you're on earth,
alipotupwa hapa chini, Mungu akajua huko chini huko
he's not only on earth, and the Lord knew down there,
atatesa watu wanadamu wangu na hawana uwezo juu yake.
he's going to persecute my people, and he has no power over them.
Ndio akauliza nani ataenda duniani kuokoa ndugu za watu wangu wale.
So he asked, who is going to go on earth to save my people?
Bwana akasema mimi hapa nitakwenda.
And the Lord said, here I am.
Yesu akamfuata hapa hapa huyo Ibilisi,
Jesus followed him,
akatupa uwezo wa kumshinda.
and he gave us the power to overcome.
Kwa imani tuna ushindi.
By faith, we are victors.
Ukikataa dunia hii na kuikataa dhambi kwa kumwamini yeye aliyemwaga damu na kutusafisha na dhambi ambazo tulitangulia kuzifanya kabla Yesu hajaja.
If you reject the world, if you reject sin, by believing in him who is bloodshed and cleansed us with the sins that we began doing them before Jesus came.
Zile dhambi utangulia kuzifanya kabla Yesu hajaja.
We began doing the sin before Jesus came.
Dhambi zile ulifanya nilifanya kabla Yesu hajaja, kabla hujamwamini Bwana Yesu, kwa imani alizifuta.
The sin that you did, I did, before Jesus came, before you had believed in Jesus. By faith, he cleansed them.
Sasa ukimkiri Bwana Yesu usiendelee tena kufanya dhambi.
So when you confess the Lord Jesus, you don't continue sinning.
Unamregesha Yesu msalabani kwa nini?
You are taking Jesus back to the cross.
Hallelujah.
Hallelujah.